Hapa tunamzungumzia Ali Kamwe pamoja na Privadinho wanaohusika moja kwa moja na idara ya habari na mawasiliano ndani ya Young Africans. Wanaufahamu vizuri mpira wa miguu, wameishi kwenye mpira wa miguu. Ina maana inapokuja swala la hamasa, wanauvua ule ufundi wote, wanaofahamu, wanaingia kudili na mashabiki kishabiki.
Ni kweli kwa bahati mbaya KPIs walizopewa ndo hizo, yani ili waweze kufikia malengo watakiwa wafanye hivyo. Lakini juzi nakumbuka wakati naongea na Privaldinho nilimshauri hata Ali kwamba wao ni kizazi kipya, umeelewa? Hatutarajii waende wakafanye yale yale ambayo yamefanywa na wale waliotangulia, umeelewa? Waende na ideas mpya, waende wakabuni vitu vipya na hamasa promotion ikajengwe kiupya upya, umeelewa? Naamini itasaidia kuleta nini transformation kwenye hilo eneo, kwa sababu tunavyozungumzia hivi vilabu viwili vipo kwenye michakato ya kufanya transformation ya namna uendeshwaji wa shughuli mbalimbali za vilabu kutoka kwenye ule ukawaida tulikuwa tumeuzoea kuja kwenye uweledi kama tunavyo wao wanavyojinasibu. Kwa hiyo ile professionalism approach inaanzia sio juu tu, umeelewa? Hadi kwenye hizi department, kwenye level ya departments na wenyewe waangalie namna ya kuja kufanya. Na kingine ambacho niwaambia, lazima wasimame wao kama wao pia na hivi vilabu kwa maana ya viongozi wawa trust, wawape uwezo, wawajengee uwezo, wawaamini, wawape nafasi ya kufanya kazi kutokana na ile skills na uwezo waliokuwa nao. Mimi ni vijana ambao nawaamini, ni vijana ambao wana uwezo mkubwa sana sana sana. Lakini nikupe mfano, kuna kauli moja ambayo nasemaga kwamba mchezaji yoyote wa mpira wa miguu mwenye talent hawezi kushine katika kila timu. Umeelewa? Na mifano iko mingi. Mchezaji alikuwa kwenye timu fulani akaonekana ameperform, akasajiliwa na timu nyingine, akashindwa kutoa matokeo yaliyotarajiwa kutoka kule alipokuwa hapo awali. Ni kwa sababu kuna mambo mengi hapo katikati. Labda alivyotoka kwenye timu hii anaenda timu nyingine, anakutana na wachezaji tofauti, anakutana na utamaduni tofauti, anakutana na vipaumbele tofauti, anakutana na mazingira tofauti. Kwa hiyo vile vinachangia kwenye kumbeba au kwenye kumshusha muhusika. Kwa hata hawa madogo kule wanapokwenda kwenye timu ni lazima waishi kama ambavyo walikuwa wanaishi kule ambapo waliweza kuonyesha umahiri wao, na vilabu viwasaidie kuwapa nafasi na kuwaamini, wasiende kule kuwaweka tu kama vivuli, alafu wao ndo huku behind the scene ndo wanaoperate kila kitu. Wana wanageuza kuwa ma messenger. Umeelewa? Yaani messenger ni yule anayetumwa, peleka barua pale, si ndio? Hawezi kuoji kwa nini naipeleka pale, hii barua ya nani? Yeye kashapewa address, peleka pale, nenda leta dispatch, ndo kazi yake. Lakini hizi kazi za uweledi za professionalism zinahitaji creativity. Creative minds wana namna wanavyo operate. Umeelewa? Hauwezi ukamwambia lazima Ally Kamwe uje ufanye uje ofisini, lazima uje asubuhi saa 2, umeelewa? Sisi watu ambao tunaishi kwenye elimu, kwenye kiwanda cha ubunifu tuna moods. Au vipi bana? Naweza nikaamua mimi nikafanya kazi popote pale. Kwa hiyo lazima yale mazingira wayaelewe na wakubaliane nayo, ndo then wataweza kupata the best kutoka kwao. Unajua kuna kitu kimoja ambacho Yanga wanashindana nacho. Kwanza ni mafanikio ya Simba. Umeelewa? Mafanikio ya Simba ndiyo yanayo wa motivate Yanga pia kufanikiwa. Sasa aliyekutangulia ukimu appreciate, maana yake wewe utaleni zile nyendo zake na ufikia yale mafanikio. Lakini ukihate uwezo kawa na ukafanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni Yanga kwanza wa appreciate mafanikio ya Simba na wakubali kwamba Simba wako mbali, then mafanikio ya Simba iwe kama learning process kwao, wasiwabeze. Umeelewa? Hilo ndo changamoto ya kwanza. Ya pili ni approach ya promotion ya hizi game. Unajua ile approach ambayo inafanyika sasa kwa sio hata kwa Simba, hata Simba pia nao, sio Yanga peke yao. Yani wote, yani unatengenezesha end of the day pressure kwa wachezaji. Umenisoma? Ukiaminisha mashabiki kwamba ushindi ni haki yetu, opponent ana haki ya kushinda. Kwa hiyo unatengenezesha pressure kwa wachezaji, promotion inakuwa na athari chanya kwenye Idara ya ufundi na benchi la ufundi la timu, lakini inakuwa na athari, nimesema chanya, eh? Inakuwa na athari hasi kwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla. Alafu inakuwa na athari chanya kwa maana ya kugenerate revenue kutokana na viingilio vya mashabiki kuja wingi uwanjani. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kubalance namna ya kuapproach promotions zinavyofanyika. Isitengenezeshwe mazingira ambayo unafanikiwa kuwa win mashabiki kuja kwa wingi uwanjani, lakini unatengeneza pressure kwa wachezaji na benchi la ufundi. Inapotokea matokeo ambayo ni kinyume, inasababisha nini? Athari kubwa sana kwenye timu na viongozi pia kwa na wao wanashindwa kuwa comfortable kufanya kazi yao. Mfano, nimeangalia video clips nyingi za mashabiki. Kuna shabiki mmoja ambaye aliulizwa nini, akasema, yani alikuwa kakasirika sana, umeelewa? Kakasirika ni mpaka na hasira yani kakasirika. Lakini mimi nikamwangalia yule jamaa nikasema huyu ameathirika kwa sababu ya ile perception iliyokuwa imejengeka na matarajio makubwa aliyokuwa ameaminishwa, si ndio? Alivyokuja uwanjani yeye hakujua kama huu ni mpira wa miguu una matokeo ya kupoteza, una matokeo ya kutoka draw. Yeye alikuwa anakuja anaamini matokeo ni kuna mazingira matokeo ya aina moja tu, ushindi. Kwa hiyo ikitokea I mean kingine tofauti, ndio naona maneno kama yale. Lakini angekuwa ni mtu ambaye anakuja na respect, akiuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, hakuna shabiki ambaye anaweza kuzungumza maneno ya ovyo kama yale. Zaidi angekuwa ameumia kwa timu kutopata matokeo ambayo aliyatarajia, lakini still ungemuona akiwa anazungumza katika minajili ya kuheshimu mchezo, lakini yeye alikuwa haheshimu mchezo, haheshimu wapinzani, na hiyo ni athari iliyotokana na ile mbinu au ile approach iliyofanywa na viongozi na mashabiki na wale wadau kwenye kupromote ile game wakati wanakwenda kucheza game. Hiyo ndo mimi niliyoiona. Hiyo sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba pia, umeelewa eh? Kwa hiyo ni kuwaandaa mashabiki na wanachama kuheshimu mchezo na kumheshimu opponent. Kwa mfano, ukisema kwamba tutampiga tu goli 4 hapa hatoki, hamna chochote kinaweza katokea, anayeongea nani? Si ndio? Akiongea yale maneno labda yule akili sijui, si ndio? Akaongea yale maneno Kindoki, Jimmy Kindoki, inaweza isiwe na athari, kwa sababu hata wale mashabiki wanajua huyu ni kundi la, huyu ni shabiki mwenzetu. Lakini akiongea mtu mwenye credibility kwenye club, wale wanalichukua kama lilivyo, kwa sababu ni mtu ambaye wanamwamini.